Kama ni kwa mtoto wako sasa, maana yake ameachiliwa hiyo roho ambayo matokeo yake ni umaskini, kwa sababu hamna kitu atakachofanya kikafanikiwa. Wewe utaona tu mtoto wako amekatwa kucha, lakini kuanzia hapo masomo yake atakwama, na akiwa mkubwa atakachokifanya hakitafanikiwa. Lakini wewe uliambiwa. Sasa hiyo kuona ni Mungu amekufungua macho ukaona. Ungeweza ukaona usione, yani ungeweza usione hizo picha. Hata hizo nywele ulizoona ni Mungu amekufunulia ukaona zimekatwa. Ukienda kwenye mambo ya kiroho zaidi, wakikata wewe ukija huoni, lakini nywele zako hapa zimekatwa, lakini watu wote hakuna atakayeona na wewe hautaona. Yaani kile kitendo cha nywele zangu zimeenda wapi, kile kitendo cha kujua hazipo, ni Mungu amekufunua uone ili ushughulike na hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wana nywele lakini zimekatwa. Mwangalie jirani yako, mwambie una nywele lakini zingine zimekatwa. Unaweza hujui kabisa. Na ndio maana tunasema najua ya kuwa una jina la kuwa, lakini umefanya nini? Ndio tunakuona uko hai lakini umekufa. Yaani tunakuona una nywele lakini zimekatwa. Tunakuona una kucha, mwangalie jirani yako, mwambie tunaona una kucha lakini wengine zimekatwa. Hazipo kabisa.
Na ukilala ukiamka umechanjwa kwenye nani hapa, damu zinakutoka kwenye vidole hivyo.
Sasa hawa wamelala wakachanga damu zinatoka kabisa. Bwana asifiwe. Sasa ukiota kuhusu miguu, Biblia inasema popote utakapopakanyaga nimekupa kupatawala, njia zako zimeshikwa, mafanikio yako yameshikwa. Hivi unaweza ukafanikiwa bila kutembea kweli?
Kufanya
Utafanyaje bila kutembea? Sasa ukiguswa kwenye miguu yako, maanake usitembee, maanake hutafanikiwa kwenye kile unachofanya. Utakuwa ni wa kuzunguka, unatembea sana. Tukikuuliza hapa, utakuwa unafanya mambo mengi, unaenda huku na huku, unatembea, lakini hakuna kitu unapata, kwa sababu tayari miguu yako imenajisiwa. Tunaitakasa katika jina la Yesu, ili kila unapokanyaga Mungu akupe kupatawala katika jina la Yesu. Tunakomboa nyayo zako katika jina la Yesu. Ndio maana kuna maombi yanafanywa, unasikia ukombozi wa nini? Wa nyayo.
nyayo.
Ndio kazi yake ni kushughulikia vitu vya namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Na lazima ukombolewe katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Lakini pia ukiona kwenye miguu inaondoa nguvu ya kumiliki na kutawala ardhi. Mungu alimwambia Yoshua, popote utakapokanyaga nimekupa kupatawala. Kwa hiyo ardhi, nguvu ya kumiliki ardhi iko kwenye miguu. Ukiona miguu yako imeharibiwa, huwezi kumiliki ardhi.
Ni kweli.
Kama ulikuwa na viwanja utakuwa umeuza.
Nina eneo nimeshindwa kujenga huu mwaka wa 10.
Umeshindwa kujenga mwaka wako.
Matofali yamekuwa meusi kama pale. Siwezi kujenga.
Haya, baada ya kongamano hili utaenda utajenga.
Amina.
Hiyo amina utakwama. Anasema baada ya kongamano hili utaenda kujenga.